Mungu yupo kila mahali. Mungu yupo kila mahali, hilo halina ubishi. Mtu yeyote anayebisha hilo atakuwa hamfahamu Mungu. Lakini tunapokuja kwenye suala la ibada, kuna ibada binafsi. Hizo ni sawa ukifanya peke yako. Ibada binafsi, unataka kumwomba Mungu, unataka kumsifu, hayo unaweza ukayafanya. Hizo nazo ni ibada. Lakini linapokuja suala la ushirika wa ibada, sasa hichi ni kitu kingine na kinakulazimisha kuwatafuta washirika mnaoamini pamoja, wenye imani moja zinazofanana, ili uwe unaabudu nao. Sasa inawezekana mkawa mnaabudu mahali fulani, lakini popote pale ambapo mtaamua kukutanika, kama ni kanisani, nyumbani kwa mtu au nini, lakini mradi mmekubaliana tukutane pale kwa ajili ya ibada, ushirika huu sasa una kazi tofauti na zile ibada unazozifanya binafsi. Cha kwanza ni kwamba kwenye mwili wa Kristo kila mtu ana karama yake, ana kipawa chake, ana huduma yake, na hivi vyote vimekusudiwa kwa ajili ya kumjenga mwingine. Vile vyote ambavyo Mungu ameviweka ndani yangu vipo kwa ajili ya kujenga wewe na wengine kwenye ushirika. Lakini vile vyote ambavyo Mungu ameweka ndani yako viko kwa ajili ya kunijenga mimi na wengine kwenye ushirika huo wa ibada tunaokusudia. Kwa hiyo unapoabudu mwenyewe, unasema Mungu yuko kila mahali bwana, mimi sitakaa niabudu na mtu, nitakuwa naabudu mwenyewe. Utatoa sadaka mwenyewe hapo, utaomba mwenyewe, utaimba, utasifu mwenyewe. Ukimaliza sadaka unachukua unapelekea yatima, umemaliza. Sawa. Mwisho wa siku tutaishia kukukuta ukiwa mdhambi uliyebobea, kwa sababu hukamilishwi na zile karama nyingine. Naomba nisome kwenye kitabu cha Waefeso tuone jinsi ambavyo ushirika una umuhimu. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4, sawa, kuanzia ule mstari wa 10. Nitasoma ule mstari wa 10 mpaka wa 16. Biblia inasema, naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kukamilisha watakatifu, kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Umeona eh? Mstari wa 13 anasema, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu kwa hila ya watu, kwa ujanja tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika mwili wote ukiungamanishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, huukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Umeona eh? Hivi viungo vinavyosemwa hapa hanavyo mtu mmoja. Kila mtu ana kiungo kimojawapo katika viungo vya mwili wa Kristo, na kanisa ni mwili wa Kristo. Sasa wewe kama ni Mkristo na hauko kwenye kanisa fulani ambalo unashiriki nalo ibada na kuendesha nalo ibada za kila siku, moja kwa moja ni kusema ni kiungo kimoja kilichotolewa kwenye mwili ambacho tunatarajia kitafanyaje? Kitakufa. Kama leo tutakata kidole tukakiweka pembeni, tunatarajia mwisho wake kife. Wala hakimalizi dakika nyingi, damu itaganda, mishipa itakufa, kitakuwa kimekufa. Na mtu yeyote anapokuwa hana ushirika wa ibada, anakuwa amekosa zile huduma, amekosa vile vipawa, kwa ujumla amekosa vile viungo vya ambavyo ni sehemu ya mwili wa Kristo ambavyo vingemkamilisha yeye. Maana ukweli mwisho wa siku tutakuta kwamba kidole hakiwezi kujiletea damu chenyewe mpaka kuwe na moyo unaopampu damu ifike kwenye kidole. Lakini tutakuta hakiwezi kupata hiyo damu bila mishipa. Lakini tutakuta hakiwezi kusurvive bila kuwa na ngozi.
Tutakuta hakiwezi kuwa na nakshi nzuri kama hakina kucha. Na hivi vyote ni viungo, ni viungo, ni viungo kwenye mwili wa Kristo ambavyo vinamfanya mtu mmoja awe amekamilika. Hii ni kusema ushirika wetu wa ibada, tunapokutanika kwenye ibada. Mimi mara nyingi huvuka hapo na kuambia watu sio tu ibadani, tukutane makazini, tukutane kwenye biashara zetu na majumbani, tutembeleane, kwa sababu kadri tunavyokaa pamoja ndivyo tunavyozidi kukuzwa na hatimaye kufanana na Kristo. Biblia hapo kwenye kitabu cha Efeso tuliposoma inasema kazi ya hivi viungo ni kutukuza kila kiungo kimoja kimoja kikifanya kazi ya kikuza kiungo kingine ili hatimaye tufikie utimilifu wa Kristo. Sasa mtu aweze kufikia utimilifu wa Kristo bila kuwa na ushirika wa ibada, bila kuwa na ushirika na wengine. Asante sana.